Eti mke wangu nisamee. Mimi mke wako.
Hii familia ambayo inataka kunichanganya sana hii.
Leo ndo najua thamani ya mke. Baba naomba uondoke. Nimekwambia ondoka, unielewi eh?
Wewe nisikilize wewe dogo. Huyu mimi nimekuja naye. Kwa mimi kumleta hapa imekuwa kosa.
Mke wangu, hebu naomba unisamehe. Tuende wote nyumbani. Mimi siwezi kurudi peke yangu.
Nimekwambia ondoka, hutaki kuondoka eh? Subiri nikuondoe babangu. Kaa hapo hapo.
Shemeji, hebu niongee basi.
Kaa hapo hapo nikuondoe.
Hebu niongee basi.
Hebu niambie shemeji, kwa nini shida nini?
Mimi simuelewi na mimi huyu simuelewi.
Wewe umekuja, yaani huelewi na wewe.
Ondoka.
Hebu niongee basi.
Kaa hapo hapo nikuondoe.
Hebu niongee basi.
Hebu niambie shemeji, kwa nini shida nini?
Mimi simuelewi na mimi huyu simuelewi.
Wewe umekuja, yaani huelewi na wewe.
Ondoka!
Kwangu nini shida wewe?
Ondoka hapa pumbavu wewe.
Wewe kwani wewe mimi nani kwako?
Wewe.
Wewe hebu tulia huko afu nitakuziba vibao wewe.
Nimekwambia ondoka. Ondoka nimekwambia.
Usiniletee ujinga wako.
Hapa kwenu angalia hapa kwenu.
Basi shemeji. Pole. Nisikilize. Hebu kaa tuongee shemeji, nisamee mimi.
Nyang'awe.
Samani, naomba nisamee mimi shemeji.
Pumbavu.
Hebu rudi tuongee.
Nakwambia usirudi hapa, nitakuja kukuchoma kisu taila wewe.
Tatizo nini shemeji? Mbona mnanichanganya sana sasa?
Ukiondoka ni hatari. Hatari. Oh baby ni hatari.
Familia nipa changamoto sana.
Ukiniacha ni hatari.
Yule naye hivi. Mara Maguru huku ngumi zinapigwa, huyu anarudi kunisalimia, huku nena kuja miwaka. Mbona wananichanganya sana wa madogo? Oya, we Ndiza. Ndiza.
Be kaka.
Hebu toka kwanza, mbona unanichanganya? Mimi siwaelewi.
Kaka mimi niuze, mimi sitaki mimi.
Toka na kuita mimi akuuzi nani sasa?
Sema tu ukubwa wako tu maana kubwa.
Na wewe ungekuwa basi kama mimi. Changanya sana. Mdogo wangu naomba uniambie, wewe tatizo lako ni nini na huyu shemeji yangu? Unanichanganya sana. Hebu niambie, mbona sikuelewi? Nakuuliza wewe.
Mimi siku ile ambayo nimekuja hapa nyumbani. Siku ambayo nimekuja siku ile unaniuliza sijui niko kwema, nikwambia ni kwema kwa sababu akili yako kaka mimi nakujua. Kwa jinsi alivyonitenda yule kaka, ungeenda kugombana naye. Na mimi sitaki ugomvi na nanilia ugombane naye. Mimi yule alinitimulia mabegi nje, kanirushia mabegi nje kama mbwa. Kaniambia niondoke nyumbani kwako. Saizi anakuja hapa anafuata nini?
Hebu ngoja kwanza, naona kama unielewe. Naona kama ukiongea nikaa sielewi. Hebu niambie, unasema nini? Umefanyeje? Umefanyeje kutoka kwa mume wako?
Umesikia kaka? Nimeachana naye. Labda nimesahau kumuuliza, labda nimeletea talaka kwa sababu ananiambia nenda talaka yako nakuletea. Nishampata mama mwingine anaitwa Maguru Nyamba, umenisikia?
Makubwa kwenye familia ya mimi. Hivi nyinyi watoto mna laana ya ukoo? Nimetoka kugombana na Lili juzi. Nimemkuta yule mtu mwenyewe Maguru. Yuko hapa na miguu yake, koti lake kama gomba ya kama koti ya majani ya migomba. Ukipita kimbunga na yeye kaenda. Leo Maguru, Lili nimekuta naye Maguru. Jana nimekuta napigana mwanaume mwingine, kisa nini Maguru? Wewe na wewe umerudi hapa Maguru. Hivi mna tatizo gani nyinyi watoto? Ningewaacha mkafia kwenye majumba ya baba. Yaani bora ungeniambia mara 10 sisi nimempata Ngobola au Ngulaku. Ngulaku kidogo anapambana yule mtu. Maguru. Ndevu kama ukoka. Nipa shida sana nyinyi mitoto. Mna laana ya ukoo. Sasa nisikilize, naamua mimi kama kakako. Ndani humu unatoka kuanzia jua hili. Unavolala hapa leo uwe na barua ya kiongozi unakotoka. Nje ya hapo kwa Maguru. Sijui kwa mume wako utajua wewe, kwenye nyumba yangu mimi unahama. Mnaletea nyenyere tu ndani humu sasa mnanichosha nyinyi. Kuwachukua nikae na nyinyi kwa shida. Mshawahi kusikia mimi kaka yenu na skendo chafu kama hizo? Humu ndani leo unatoka.
Kaka siendi. Hapa hapa kijijini nimerudi na siku 3 sijui 4. Nilishapata mtu ambaye tunaendana na umaskini wake na kila kitu alichokuwa nacho. Anaitwa Maguru Nyamba. Siendi tena kwa mwanaume.
Makubwa. Mnaletea shida tu nyinyi. Mbona mnanichanganya sana nyinyi madogo? Leo Maguru, huyu naye Maguru, leo huyu Maguru. Oh, mimi nimeachana. Oh, mimi kanibadilisha wanaume. Oh, wewe ulikuwa unataka mwanaume mwenye hela na wanawake watakuwa hivyo hivyo. Unanipa shida tu.
Hivyo mpenzi wangu, mimi kuna kitu nataka nikuombe.
Kitu gani?
Yaani kaka, jinsi anavyokufuatilia, anavyokunyanyasa nyanyasa, nahisi kuna wakati utafika utakata tamaa kuwa na mimi.
Kwa nini?
Hivyo tu utachoka. Kwa ombi langu kubwa lilikuwa ni kwamba tutoroke. Si unanipenda?
Toroka.
Eh.
Unajua hapo kuna kama kaugumu fulani hapo mpenzi wangu. Wewe ni mtoto wa mtu. Na mimi nikikuchukua hapa bila taarifa ya ambao unakaa nao. Haya, ukaenda kunifia itakuwaje?
Kufa hiyo ni mipango ya Mungu. Na mimi kwa jinsi ninavyokujua wewe, ninavyokufahamu, ni mpambanaji sana. Kasoro mnachoshindana kaka ni kitu kidogo tu. Ila wewe ni mpambanaji. Nina imani kuwa utapambana kivyovyote vile utakuja nyumbani na utapokelewa tu. Tafadhali nakuomba tufanye hivyo.
Alafu na kingine, sasa tunatoroka tunaelekea wapi?
Maisha ni popote pale. Ili mradi mkiwa kitu kimoja. Hiyo haina shida.
Sawa. Sawa, hamna shida. Basi fanya mkakati basi, kama sio kesho, kesho kutwa tufanye. Maana mimi mwenyewe nilikuwa naliwaza hilo jambo, lakini mimi nikawa na sita sana sababu uhai wa mtu unajua. Basi tutaangalia sasa uwezekano kama lini ambapo tutafanya hicho kitu kutoroka. Sawa. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Mapenzi kumbe si ya wawili, ninampenda naye kitendawili. Mapenzi kumbe si ya wawili, nampenda naye kitendawili. Nimpende nani? Oh, nimpende, nimpende nani? Nimpende nani? Oh, nimpende, oh, nimpende nani? Kwangu moyo unaniuma, una nyama na damu sio chuma, uwe na huruma. Mapenzi kumbe si ya wawili, ninampenda naye kitendawili. Mapenzi kumbe si ya wawili, nampenda naye kitendawili. Nimpende nani? Oh, nimpende,